Amezaliwa na jinsi tata ama jinsia tata ni ile hali ambayo unakuta mtu amezaliwa yuko vizuri kwa mwonekano, anaweza akaonekana ni kama mwanamke ama anaweza akaonekana ni kama mwanaume.
Kila mara napoambiwa nijitambulishe huwa na ugumu, sababu sijui kama watu wanataka nijitambulishe kama Mary Waithera ama James Karanja, sababu majina yote ni yangu na ni majina ambayo yametambulika na serikali. Muda wowote unaweza niita Mary Waithera ama James Karanja.
Na mwingine anaongea nje kama mwanaume, lakini kwa ndani ana viungo ambavyo ni vya mwanamke.
Vipimo vilivyokwenda kupima vyote vikawa vionyesha kwamba mimi ni kweli nilizaliwa nikiwa wa kike, lakini ndani nilikuwa na via vya uzazi ambavyo ni vya kike.
Cha kwanza kabisa, ngazi ya familia lazima ielewe na itambue kwamba mtoto wao amezaliwa na hiyo changamoto, na wanaipokea vipi, na wanaishi naye vipi, wanamweleza vipi, na wanamkuza vipi.
Inakuwa ngumu kuelewa kwamba najisifu kwa lipi, kwamba ni mtoto wa kiume nimekuza au ni mtoto wa kike. Ninapoona wenzangu wana watoto wanaoeleweka, kwangu inakuwa ngumu.
Lakini vile vile tukija katika ngazi ya jamii ambapo tunakutana na watu wa aina mbalimbali. Kuna watu ambao wenyewe wao wako sawa kama tulivyozoea katika jamii yetu, kuna mwanamke na kuna mwanaume. Lakini je, huyu ambaye yupo katikati ya mwanamke na mwanaume tunamweka katika fungu gani ama katika kundi gani?
Lakini njoo kijana kutoka Kamachumu, huyu alifungishwa ndoa.